Tabora, karibu Toronto.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunasema asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kutuleta mahali hapa kwa utukufu wa jina lako. Tazama muda huu e Bwana, tunaomba neema yako ukapate kwenda kutufundisha neno lako. Na mtumwa wako niko mbele zako, watumishi wako, naomba Roho wako Mtakatifu akaseme na kila moja na wewe wangu pia, ili Mungu tukalijue neno lako tuweze kuishi katika maisha yanayokupendeza wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Haya mawe nayo yatapiga kelele. Mafarisayo walikutana mkutano, wakidai awakanye wanafunzi wake. Akajibu akisema hata wakinyamaza, haya mawe nayo yatapiga kelele.
Injili ya Mathayo sura ile 21, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Biblia inasema, hata alipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima Mzeituni, ndipo Yesu alipowatuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamwona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana ana haja, anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Hayo yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano wakatangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ulitaharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Mkutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Paulo anapowaeleza Wakorintho hao kwamba sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Wakili ni mtu ambaye anasimamia mali, vitu, fedha kwa niaba ya mwenye mali. Wakili si mtu mwenye mali, anasimamia mali kwa niaba ya mwenye mali. Ukichukua mfano mzuri, ukienda mahakamani, kwenye mahakama za wilaya na kuendelea, unakuta mawakili pale wapo, wameelezwa juu habari ya kesi. Kuna mwingine anamtetea anayeshtakiwa, kuna mwingine anamsaidia yule anayeshtaki. Wale wote wawili walikuwa wameeleza mawakili kila kitu juu ya habari ya kesi. Kwa hiyo ukikuta yule anayemtetea yule aliyetuhumiwa, na kama humjui aliyetuhumiwa, unaweza kudhani kwamba yule wakili ndio mwenye kesi. Anatumia vifungu vyote, anatumia nguvu zote kutetea. Lakini mwisho wa siku ile kesi kuhukumiwa kama yule mwenye aliyetuhumiwa anakwenda jela, unakuta wakili haendi jela, anakwenda jela mwenye kesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Kila kitu tulicho nacho si mali yetu. Ndicho hiki kitu ambacho hao watu waliokuwa wanamiliki huyu punda na huyu mwana punda walielewa kwamba wao tu ni mawakili, wamepewa kusimamia yule punda, wamepewa kusimamia yule mwana punda. Mwenye mali amemhitaji, na ndio maana hawakuwa na maswali, na ndio maana hawakuwa na kigugumizi, na ndio maana hawakukataa. Biblia inatueleza katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 4 ule mstari wa 11, Biblia inasema kwamba umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwapo, navyo vikaumbwa. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote, na Yesu pia alihusika. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 kwamba kila kitu ni mali ya Mungu, ndiye Mungu anayemiliki.
Kila kitu ni mali ya Mungu. Na ndio maana hata Zaburi ya 24 mstari wa kwanza anasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ukiona milima ni wa Bwana, ukiona wanyama ni wa Bwana, ukiona tembo ni wa Bwana, ukimuona binadamu ni wa Bwana. Hao wandugu walikuwa wanamiliki punda na yule mwana punda walielewa kwamba Yesu ni Mungu, walielewa kwamba Yesu ndiye anayemiliki kila kitu, pamoja kwamba hakuwaandikia barua, pamoja kwamba hakuwapigia simu, lakini maadamu anahitaji, si akajua wao ni mawakili tu, wamepewa kutunza, na ndio maana hawakubisha, wakamruhusu yule punda, mwana punda, Yesu akapata kwenda kumtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Hagai Biblia anasema, Hagai sura ya 2 mstari wa 8 anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Hata unaweza ukajiuliza ukasema, mchungaji, la kwaje? Maana kwenye wallet yako kuna pesa, kwenye kipochi chako kuna pesa, na unasema ya kwako, lakini Biblia inasema fedha ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali ya Bwana. Na ndio maana unaelewa kuna wengine wana pesa, kuna wengine hawana pesa, kuna wengine ni matajiri, kuna wengine ni maskini. Inategemeana mwenye mali anavyogawa. Ukimuuliza yule ambaye hana pesa kama anatamani kuendelea kuwa katika hali hana pesa, anakuambia hapana, anakuambia natamani kuwa na pesa. Lakini inategemeana mwenye mali kama kaamua kumgaia hela au la. Na anaenda akampa mwenye pesa na baadaye akamnyang'anya. Na ndio maana unaweza kuona kwamba sasa fulani alikuwa tajiri sana, enzi zake alikuwa tajiri sana, lakini mwisho wa siku amekuwa maskini. Kwa nini? Mwenye mali alimpa na mwenye mali amechukua. Una mahali pa kumpeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile 29 ule mstari wa 14 mpaka wa 17 unakutana na Daudi baada ya kujenga hekalu, anafika mahali anamuomba Mungu, anamwambia mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa hivi? Katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Daudi alielewa iko kitu kwamba kila kitu alicho nacho sio mali yake. Pawe kwamba wametoa kujenga hekalu, anamweleza Mungu madhabahu, anasema Mungu, mimi ni nani na watu wangu hawa ni nani hata tutoe kwa hiari hivi? Katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Hasa sina uhakika kama mimi naelewa hivyo, sina uhakika kama wewe unaelewa hivyo, kwamba kila kitu ulicho nacho sio mali yako, ni mali ya Bwana.
Hata Yesu alipokuwa akipita, walitandika nguo na matawi ya miti, wakisema, Hosana mwana wa Daudi, mbarikiwa ajaye kwa jina la
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.